Tumefika hapa katika jengo la Young Africans katika maeneo ya Sabasaba, na moja kati ya vitu ambavyo nimeviona basi ni mashabiki mbalimbali wakiingia katika jengo hili kwa ajili basi ya kujisajili kadi za Young Africans, lakini pia na kununua jezi kuelekea mchezo kati ya Simba dhidi ya Yanga ambao utapigwa katika siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa. Kipi kinakupa sababu ya kuweza kujinadi namna hii?
Mimi timu yangu, unajua watu wakiingia wanakiona Yanga anaiona hivi, lakini kiundani mimi ndo timu yangu ndo kubwa. Najiamini. Najiamini na sina pressure yoyote kabisa. Na nikiingia na yule pale hata niamshe saa 8 za usiku. Bwana nikacheza na Simba. Mimi tena tarehe 12 goli zangu 1 2. Hayo maneno yao yote tunajua sisi bi harusi akiolewa huko. Ni ngonje, lakini bwana harusi akija hana tabu. Anakuja na gari zake mbili, anakuja hapa anachukua mwanamke, anaondoka zake.
Kwa hiyo Simba ni bibi harusi.
Kabisa kabisa. Yeye naye mwenyewe analijua hilo. Tarehe 8 ile mwenyewe alikuwa je tarehe 8.
Yeye mwenyewe anajijua kwamba ni nini.
Anajua kama ni bibi harusi nakuja kumuoa tena.
Alafu Yanga nyinyi?
Mabwana tunaona.
Asante sana.
Unavyoona Yanga yote yuko hivi. Anajiamini, ana kila kitu. Kwa 100%.
Asante. Asante sana.
Shukrani.
Bana, hii ni CloudsDigital, tupo katika eneo la banda la Young Africans kwa ajili ya kuja kuleta updates za moja kwa moja ya mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Simba utakaopigwa siku ya Jumapili. Unasemaje kuelekea mchezo huu?
Yaani mchezo tutashinda na Yanga ilivyo kwa saa hizi, na uhakika kabisa tutashinda yani kwa nguvu zote.
Yanga ilivyo imekuwa ni ikoje Yanga?
Yaani system waliotuletea saa hizi, yani mashabiki tumefurahi mno, yani tunajiamini.
Wewe unadhani mchezaji gani ambaye anakupa kujiamini kuelekea mchezo huu?
Wote tu yani wanaofunga mimi nawapenda wote.
Na mambo vipi?
Mambo fresh.
Wewe ni shabiki wa Yanga kwa namna ambavyo unaonekana, na umekuja hapa hasa kwa kitu gani?
Mimi kwanza nimekuja hapa kutembelea kuangalia mazingira ya banda letu. Nimekuja kutizama na miradi yetu ya jezi inayofanyika hapa. Nimekuja kuangalia na usajili ambao unafanyika wa hizi kadi za wanachama.
Kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya Simba, wewe unadhani banda hili limekunufaisha vipi?
Kutokana na mchezo wa Jumapili zaidi ya Simba, banda hili itatunufaisha sana, kwanza kwa wauzaji wa jezi. Yaani kwa uuzaji wa jezi utakuwa imetunufaisha sana kwa kufunguliwa kwa banda hili. Na imani kwa mashabiki wengi sana na wanachama wengi sana watachukua jezi sana kupitia katika banda hili.
Wewe leo hii umepata jezi kupitia banda hili.
Yeah.
Una neno gani ama unawaambia nini mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya Simba?
Mimi nasema mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, siku ya Jumapili tarehe 12 tujae uwanjani bila wasiwasi. Mnyama sisi yule kwetu mteja, tunamfunga bila wasiwasi yoyote.
Kwa nini unakuwa unajiamini namna hiyo? Kipi kinachokufanya ujiamini namna hiyo?
Jiamini kwa sababu ni mnyama, yani nasema kwa kila, yani nimemzidi kwa kila idara, yani kwa kumfunga kwa kila kitu, yani nimemzidi. Na kwa msimu huu mechi zote mbili nilokutana nazo, ya kwanza nimetoa naye sare, ya pili nimemfunga. Kwa hiyo nina imani tarehe 12 namkalisha.
Morrison amerudi kwenye kikosi, unadhani huyo ndo anayekupa sababu za kujitamba?
Morrison amerudi katika kikosi, sawa, anaweza akanipa sababu kujitamba, lakini licha ya Morrison kuna watu wapo pale na imani kama kina Haruna Niyonzima wapo pale, kina Nchimbi, Ditamu Nchimbi wapo pale, kina David Moringa, na imani kwamba atatupa furaha siku ya Jumapili
Kwa hiyo siku ya Jumapili uhakika.
bila wasiwasi kabisa.
Asante sana.
Asante.